Anapiga nduru, ukienda kumwangalia macho imefunga, amelala.
Yeah. We. Na hata hilo jambo linasumbua hadi watoto, right?
Hata watoto.
Yes.
Lakini unajua sasa kwa watoto, by the way, ningependa wapenzi wasikilizaji wanisikize, na ndiposa mara kwa mara nimekuwa nikiambia watu, zoea kusikia habari za Bwana Yesu Kristo.
Right.
Ni kwa sababu mambo mengi ambayo hutokezea kama ndoto hutokana na mambo ambayo unatazama, unasikiliza, unayazungumzia.
Mm-hmm. Okay. All right. Ah.
Maana kile unazungumzia unaumba. Maana kinywa cha mwanadamu ni chombo cha kuumba.
Okay. Yes.
Sio tu cha mwanadamu peke yake, kinywa katika ulimwengu wa kawaida unaona ni kinywa cha kunena na kukula.
Mm. Yeah.
Lakini katika ulimwengu wa rohoni kinywa hutumika kwa kuumba na kufanya kazi.
All right.
Hebu angalia katika kitabu cha Genesis chapter 1. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi.
Mm.
Na unapata kama Mungu akasema. Verse 3 inasema kwamba na Mungu akasema na iwe hivi.
Yeah. Yes.
So alitumia kinywa chake kufanya vitu.
Yeah.
Kwa hivyo anapozungumza vitu vinafanyika. Vile vile kila Mkristo unapozungumza vitu vinafanyika.
Mm. Yes.
Hivyo basi lazima uwe mwangalifu ni vitu vipi ambavyo unasikiliza. Maana ukisikiza tu chochote wewe unakunywa sumu.
Okay. Mm. Okay. All right.
Yes. Na kile ambacho unatazama na kuwatch.
Mm-hmm.
Na unapata watoto wengi ambao wanapiga nduru wakati wanalala.
Mm.
Wengi ni zile macartoons na zile vitu ambavyo wanawatch za kutisha tisha.
Yes.
Alafu usiku unasikia anapiga nduru na unasikia mpaka anaita hao watu majina.
Yeah. Mm.
Hakuna ndoto ambayo ni ya kutisha itakuja from nowhere. By the way, kila ndoto ina sababu, iwe nzuri iwe mbaya.
Mm. Okay. All right.